Of course kama mwamuzi angekuwa fair tungekuwa tunazungumza vingine ile game, kwa sababu kilichokosekana ni magoli. Hakuna chochote kilichobadilika tactically kwa hii Singida. Singida iliyocheza na KMC, iliyocheza na Simba KMC na Singida iliyocheza kwa Raha ni Singida ile ile tactically. Kilichobadilika ni wachezaji, kwa sababu mechi ya juzi tuliona Singida wamefanya mabadiliko ya wachezaji watano. Edmund John alichukua nafasi ya Marouf Tchakei, tuliona Keyekeh amechukua nafasi ya Adebayo, Damaro alichukua nafasi ya Kevin Nashon, Tiabi nafasi yake ilichukuliwa na Kenneth, lakini Gadiel Michael alichukua nafasi ya Imoro.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni mabadiliko ya wachezaji watano. Kwa sababu gani? Setup ya Singida wakiwa na mpira walikuwa wanacheza zaidi kwenye wanne wawili watatu mmoja kama Simba vile vile. Yaani ulikuwa unakuta mstari wa mabeki wanne, lakini pia mbele yao kuna viungo wawili wazuiaji, Damaro na Morris Chuku.
Ndio.
You see? And then kwenye position ya number 10 kuna Arthur Bada, lakini pia Keyekeh ukimwangalia naturally ni midfielder, anaenjoy zaidi kucheza shimoni kwenye maeneo finyu zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo mwalimu alichokuwa anakitaka ni kutengeneza midfield box. Nitakuinvite wewe Keyekeh uingie udrop kwenye midfield uungane na Arthur Bada, tengeneza idadi ya namba 10 wawili. Nyuma yao kuna viungo wawili wazuiaji Damaro na Morris Chuku. Kwa tayari tuna midfield box. Lakini huku pembeni walikuwa wana Edmund John ambaye muda mwingi anaenjoy pia kuihagi ile touchline. Kwa sababu Gadiel Michael going forward huwezi kumfananisha na Ande. Ande ni mzuri going forward, anakimbia kweli kweli. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika kwamba Keyekeh utatoka pembeni, utadrop kwenye midfield, utatengeneza idadi ya viungo wanne, right? And then Ande utachukua upana wote kwa sababu una uwezo mkubwa wa kuoverlap. Kwa hiyo kilichokuwa kinaonekana ni kwamba Singida wakawa wana wachezaji wengi kwenye midfield. Hiyo tumeizungumza ni setup ya Singida wakiwa na mpira. Lakini mimi niliona Singida ambayo ilishinda mechi bila mpira, shape yao kwenye 4-4-2 hapa. Kwa sababu wakipoteza mpira ndo walikuwa wanategua mtego wa Simba. Unajua Simba wanacheza na wanne wawili watatu mmoja. Simba wako direct. Na Simba ni hatari zaidi kuanzia kwenye phase ya pili. Sio phase ya kwanza, phase ya pili ndo Simba wanakuwa hatari zaidi.
Ambayo phase ya pili ndo ipoje na ni nini?
Phase ya kwanza ni build up hapa wanapoanza mashambulizi, ujenzi wa mashambulizi. Kamara atahusika, masenta back wawili watahusika, defender mmoja, fullback ata overlap au wote wata overlap. Hii ndo phase ya kwanza. Phase ya pili hapa kwenye progression kwa hawa namba 6 wawili hawa, Kagoma na Ngoma, ndo Simba wanakuwa hatari kwenye mashambulizi yao, kwa sababu Kagoma ni pasa mzuri wa kupiga mipira mirefu, lakini Ngoma ni pasa mzuri wa kuwalilizi hawa wote wanne wa mbele. Na tulikuwa tunamuona Mukwala ambaye alikuwa ni kama na free roll, anaweza kwenda kushoto, anaweza kuingia katikati ya center back na center back, anaweza kwenda kwenye half space ya kulia, lakini pia anaweza kuingia kwenye box. Lakini pia tuna Kibu Denis, tuna Mutale, tuna Haua ambao pia walikuwa wana rotate, wanabadilishana nafasi. Kwa hiyo ili hawa watu wote wapate huduma, lazima hawa namba 6 wawili Kagoma na Ngoma wawe na uhuru kwenye mpira ili kuweza kuachia hizo pasi. Kwa hiyo alichokifanya Ouma ni kwamba na walimiti hawa namba 6 wawili wa Simba kwenye 4-4-2 mid block, kwa sababu Singida hawakutaka kuwa press Simba kuanzia juu kabisa. No, tunaweka mtego wetu kuanzia katikati. Arthur Bada na Jonathan Sowah nitawataka mwende kuwa mark namba 6 wawili wa Simba, tight marking man to man. Hapa hawa watu wawili sihitaji wawe na uhuru wa kuwalilizi hao watu wanne wa mbele akina Haua na akina Mutale. Kwa hiyo phase ya pili ya Simba ikawa ina struggle kuachia pasi nyingi kuja kwa hawa watu wa mbele zaidi. And then kilichokuwa kinatokea, wakifanikiwa labda hii mipira kuipitisha pembeni kwa mafullback ambao wanakuwa wame overlap, Singida wanakuwa aggressive. Hapo utamwona Keyekeh anakwenda kumpress fullback wa Simba, lakini pia hapa utamuona Edmund John naye anakwenda kumpress Duchu. Kwa hiyo wana pin back hivi. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea, Simba wanapoteza mipira kwenye midfield hapa. Wakipoteza mipira, Morris Chukwu ni pasa mzuri, lakini pia ukimtazama Damaro ni pasa mzuri, lakini pia ukimtazama namba 10 wao Arthur Bada ni mnyumbulifu kweli kweli na ni pasa. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kuconnect watatu na kurelease pass kwenda kwa Sowah ambaye alikuwa anajikuta na masenta back wawili wa Simba. Hata zicheze mechi 10, mechi 10 mfululizo, Che Malone na Chamou Karaboue hawamwezi Sowah, hawamwezi.
Eh?
Hawamwezi Sowah.
Akawa akicheza mechi 10 mfululizo.
Hata wacheze mechi 10 mfululizo na Che Malone hawamwezi Sowah.
Karaboue hawamwezi.
Sowah ukimtazama ni kama mtu ambaye hana kasi.
Lakini kwenye 1v1 kasi ya Sowah inaonekana. Anatembea. Ukimwona physically hapo utaona jamaa mbona kama mzito huyu, lakini kwenye 1v1 anatembea, anakimbia kweli kweli. Na ana skills za kuacha defenders. Physically ni mzuri kweli kweli, ana akili. Unaweza ukatazama goli lenyewe, imepigwa penetration. Alichotaka ni kama anamdanganya Che Malone kwamba anakwenda upande wake wa pili, lakini pale pale akatani, akachagua engo akaweka. Kumbuka mechi ya kwanza, yale matukio ya penalty, jinsi ambavyo alikuwa anawaacha. Tukio moja kamwacha Che Malone, tukio la pili Chamou Karaboue.
Yeah.
Physically hawamuwezi, kwenye 1v1 amewapa shida kweli kweli. Plani ilikuwepo kwamba tunapopoka mpira, tunapoweka pressure katikati ya uwanja, pasi ya kwanza inakwenda kwa Sowah, and then yeye atapambana na masenta baki wawili hapa na chansi zetu zitakuwa pale.
Lakini Hans, tukijaribu kuangalia, kwa sababu tunachozungumzia labda ni hiyo movement ya Sowah ambayo ilipelekea goli. Simba wali mimi kwa upande wangu nikiangalia, kwa sababu aliyefanya movement ya lile goli alikuwa ni beki wa katikati. Yule beki jina lake nimelisahau kidogo, ni gumu. Lakini ametoka kuivunja.
Kwa maana ya Asinki.
Yes, ametoka kuivunja kwa sababu yeye yuko kutoka, yeye yuko karibu na goalkeeper wake. Ameureceive mpira pale, ameivunja safu ya ushambuliaji ya Simba, akavunja safu ya kiungo ya Simba, akarelease pasi kwenda kwa Jonathan Sowah.
Kwenda kwa Sowah. Yeah, sure.
Mchezaji mmoja, yani kiufupi Simba hawakuwa na umakini katika issue ya kumpress mchezaji ambaye ana mpira mpaka anaenda anatoa pasi kwa mfungaji wa goli. Kabla ya kuwalaumu Chamou Karaboue, nafikiri mtu ambaye analaumiwa sana hapa ni Che Malone kwa sababu ndo mtu ambaye alimface 1v1. Kwa nini Simba walishindwa kumkaba beki? Yaani mtu ambaye anapita katikati na ni beki wa katikati.
Anapita katikati yao tu, unaona anakwenda.
Unajua mabeki hatuwasifii sana kwa uwezo wa kudribble. Lakini beki ameweza kudribble past forwards, midfielders mpaka anatoa pasi kwa mshambuliaji wa kati.
Of course uta criticize kwa nini hawakuweka pressure, lakini kwenye football kuna madefender ni wako comfortable wakiwa na mali mguuni.
Sahihi.
Takumbusha tukio la Bakari Nondo Mwamnyeto, amewahi kufanya hivyo kwenye level ya Champions League away.
Sure.
Alitoka nyuma akakokota mpira akaenda kuassist, goli likafungwa. Kwa sometimes msipoweka pressure kweli kweli, kuna madefender ambao wana enjoy kuwa na mali, wata break hizo lines, watafika maeneo ya mbele, watafanya vitu vinatokea. Lakini kosa la kwanza tumelizungumzia ni kutoweka pressure. Kosa la pili ni kwa Che Malone Fondoh. Kwa sababu Sowah, Che Malone alikuwa na uwezo wa kumgadi vizuri Astani. Amerudia kosa lile lile la mechi ya kwanza.
Na zaidi ya hapo ongeza kucheza hata rafu, si nje ya 18 pale.
Unaona? Angeweza hata kucheza technical foul.
Unamkumbatia mtu, usha prevent goal tayari.
Amemruhusu, amekaa upande mmoja, upande wa pili hakuna stand, jamaa anatani anamwacha. Na alishamstadi toka mechi ya kwanza. Ndio maana nakwambia mabeki wa Simba hata wacheze mechi 10 na Sowah bado hawamuwezi.